Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya mchana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka twende tukasome katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 na ule mstari kuanzia wa 15. Maandiko yanasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodia, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa maandiko yanaeleza ya kwamba kuna mambo kama matatu hivi ama manne nataka tuyachambue kwa haraka mchana wa leo. Cha kwanza tunaona ya kwamba maneno ndiyo yanayomtega mtu katika ulimwengu wa mwili na wa roho. Katika ulimwengu wa roho tunaona maandiko yanasema ya kwamba uzima na mauti upo katika nguvu ya kinywa. Kwa maneno yako unaweza ukawa mzima na kwa maneno yako unaweza ukaangamia. Lakini tunaona kwamba maneno yanaweza yakamtega mtu katika ulimwengu wa roho. Shetani akanyanyua yale maneno kama hati ya mashtaka. Pale mtu ambapo anakuja anasema mimi ni maskini bwana, anasema bwana sisi ni wa kushindwa. Shetani ananyanyua ile kama hati ya mashtaka. Tumekuwa tukiomba sana kwa habari ya kuvunja maneno tuliyojitamkia wenyewe ama tuliyotamkwa na watu, kwa sababu yana nguvu katika ulimwengu wa roho, na kwa sehemu tutaenda kuyashughulikia mchana wa leo. Lakini pia tunaona ya kwamba Yesu anasema hivi, ule mstari wa 18, lakini Yesu akaufahamu uovu wao. Ni vyema kujua uovu. Mungu akupe mafuta mchana wa leo ya kujua uovu uliopo kwenye maneno unayoyatamka ama maneno unayotamkiwa. Hiyo ni prayer point yetu ya pili. Lakini pia tunaona Yesu anatoa ufahamu, na ufahamu huu unatokana na nini? Na mafuta ya kuweza kupambana na uovu. Kwa hiyo kuna kuujua uovu na waovu, lakini kuna kupambana na uovu kwa maana ya kuwa na majibu yatokanayo na neno ulilotamkiwa ambalo lina uovu, ili lisikuletee shida. Na ndio maana Yesu hapa hakuletewa shida na maneno yaliyotumwa kwake kama kumjaribu, kama kumtega. Akasema ya kwamba hii hebu leteni, nyinyi mnatoa kodi, mnatumia nini kutoa? Akasema leteni hicho mnachotumia. Wakampelekea dinari. Halafu akawaambia okay, hii sanamu ni ya nani? Hii dinari ni ya nani sanamu hii? Na anwani yake ni ipi? Ni ya nani? Wakasema ni ya Kaisari. Basi akasema hii fedha mpeni Kaisari ya kwake iliyo Kaisari, lakini mpeni Mungu kama mnaenda kanisani kwa ajili ya sadaka, mpeni Mungu ya kwake iliyo Mungu. Alikuwa anaeleza ya kwa habari ya dinari ile ile kuweza kutumika kwa Mungu, dinari ile ile kuweza kutumika kwa Kaisari. Kwa hiyo akaweza kupambanua na kupambana na neno la uovu lililotegwa juu yake. Nataka twende tumuombe Mungu mchana wa leo kwa hizo prayer point ambazo tutaenda kusimama nazo. Bwana akatusaidie tuyafute maneno tuliyotamkiwa na tuliyotamka. Kwa kifupi tutaenda kuomba, lakini Bwana akatupe mafuta ya kujua uovu na waovu na maneno yaliyotumwa kwa ajili ya kuleta uovu. Atupe neema ya kuyapambanua na kupambana nayo, kwa maana ya kujibu yale yote ambayo yametumwa kwetu kama uovu. Twende mbele za Bwana.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako mchana wa leo tukiyafuta maneno yote tuliyotamka na tuliyotamkiwa yaliyoleta hati za mashtaka kwa nguvu za giza na kututesa, na shetani akapata mamlaka na mapepo yakapata mamlaka na nafasi ya kututesa kupitia maneno tuliyotamka na tuliyotamkiwa. Tunayafuta yote kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu, hayatakumbukwa tena katika ulimwengu wa roho, na tunayafuta kwenye ile hati ya mashtaka ya nguvu za giza, hayatatufuata tena wala hayatatufuatilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunaomba mafuta ya kuweza kupambanua ubaya na uovu uliopo katika maneno yaliyotumwa kututega. Kwa jina la Yesu, mafuta haya yakadhihirike kwa jina la Yesu. Tunaomba neema hiyo, e Bwana, kuanzia leo. Baba, tunaomba neema pia ya kuwa na majibu ambayo yanapambana na kupambanua yote yaliyoletwa kwetu kama mtego wa maneno ili tuweze kuingia kwenye shida. Tupe neema hiyo Bwana, achilia mafuta hayo Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba na kukushukuru we Mungu wa kweli, kwa maana unaenda kutenda yote haya kwa agano, e Mungu aliye hai, kwa agano kama vile ulivyosema nasi asubuhi kwa habari ya agano. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukaibeba sadaka yako njema kwa ajili ya maombi haya, lakini pia unaweza ukapeleka sadaka yako kufuta maneno mabaya uliyotamka na uliotamkiwa. Kama unayakumbuka, unaweza ukaingia ukayatamka mwenyewe, ukayatamkia kuyafuta hayo maneno. Na pia utakapoachilia sadaka uniambie ya kwamba hii ni sadaka yangu ya kwa ajili ya ibada ya mchana, kufuta maneno mabaya na kuomba neema ya kuweza kupambanua ubaya na kupambana na maneno yote yaliyotumwa kwetu kwa ajili ya kutujaribu, kutuingiza kwenye shida. Na hiyo sadaka itakaa kama ukumbusho na itapiga kelele kwenye kiti cha rehema, kwenye kiti cha enzi. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki nawe na mchana mwema. Amen.